Dogo ni aje? Ehe. Mbona uko hapa afu kama una mawenge mawenge? Sio kaida yako. Na sijazoea kukuona hivyo.
Na tukio.
Msubiri basi. Oya. Ya kweli mwanangu, mkeka umetema. Sasa kuna ishu moja naimaliza faster na dogo na kurudia.
Eh.
Hela. Ehe, hebu nielekeze vizuri nikuelewe.
Brother, mimi nahisi nimeua.
Unahisi umeua au umeua?
Nahisi nimeua. Wewe sina mwenyewe sielewi yani. Mimi nahisi nimeua, sijui ilikuwa hivi. Nilikuwa na Dave.
Nampata.
Eh, nilikuwa naye pale kwake. Sasa kwenye mazungumzo kutokea ugomvi. Kwenye ugomvi ile mimi nikamchoma kisu. Shemeji umepika. Leo bora nimekumbuka. Bora nimekumbuka. Klasi. Sikulikuwepo yani, sikulikuwepo. Kulikuwa kuna teacher wewe, alikuwa anaitwa Makisitu. Kwa alikuwa ni mtata kinoma man. Yaani unajua ile mtata, unajua ni yule teacher ambaye kikifika kipindi chake mood ya darasa nzima ina change. Sasa alikuwa hapendi sana ile tabia, unajua darasani unajua ile umeulizwa swali alafu unalijua kuropoka kimoyo moyo ile yani ile. Kwa katini kasauti fulani hivi kachini chini hivi kwamba wewe unathibitisha kwamba jibu unalijua. Hiyo tabia alikuwa hapendi kinoma. Mpaka unyooshe mkono ndio ujibu. Sasa siku hiyo klasi ilikuwa ni vipindi vya likizo hiyo. Klasi mimi na mshikaji wangu mmoja tumekaa upande mmoja, huo upande una binti tu. Unajua kijana wako mambo mengi uhakika. Okay. Teacher kuingia klasi, uliza uliza maswali hivi. Kauliza swali, jibu mimi nalijua. Kabla ya kunyosha mkono nikaropoka chini. Enzi, afu ndo nimenyosha mkono. Sasa kumbe amesikia. Baadaye mimi naona teacher mbona achagui? Mbona achagui mtu? Kumbe yeye anasikilizia yani. Kauliza darasani. Nani amejibu kitenzi? Darasa zima kimya, hamna anayejua. Sasa mwanangu nilikaa naye, yeye anajua si ni mimi. Nikamwambia mwanangu usinitaje. Usinitaje. Nakausha hivi, nakausha hivi. Ameuliza kama mara nne hivi pale. Kuna mpumbavu mmoja, sijui alikuwa anafanya. Amekaa upande wa katikati, siko kutoka upande wa kushoto kabisa, upande wa katikati. Amekaa dawati peke yake, dawati zima peke yake. Alafu mwishoni kanyoosha mkono, mwalimu.
Mwanga.
Na alikuwa mchawi tu. Mwalimu, mimi nimesikia sauti ya kiume upande huu.
Eh, bwana, pale kwangu mwenyewe.
Oh, unaona. Nimekwisha. Ticha mwenyewe unajua ni mwalimu ambaye heka nyingi yani. Sasa ticha akasema upande huu watoto wa kiume msimame. Tukasimama kaka. Mimi na mshikaji wangu. Sasa kwenye kusimama ticha pita mbele. Nani kasema? Kimya. Nani kasema? Kimya. Shikeni chini.
Hey bwana,
oya.
Kaanza mboko.
Mimi najua oya, mimi na mwanangu hapa tunakufa wote, tunakufa wote. Fimbo fimbo. Fimbo fimbo. Fimbo fimbo zimekolea pale, zimekolea kinoma yani.
Kama nakuona ulivyokuwa unalia yani.
Oya. Atija anabonda, anabonda. Anabonda kinoma yani. Sasa mwanangu zimekolea muuni akasema oya wewe. Mimi nakutaja mwana. Ni oya. Wewe umeshuka poponi yani naona kabisa yes. Sasa teacher nimemdanganya mara zote hizi. Kinahamia kwangu. Tukasimamishwa pale. Mwanangu akaambiwa wewe nenda kae. Nikabaki mimi. Ili nijitetee sasa ile kwamba teacher samehe, samehe. Sasa unajua kuna lako mimi kwenye kujitetea siwezi kukwama. Kwenye kujitetea siwezi kukwama. Sijaropoka hata sentensi mbili kaka. Nilikula kibao. Kula kibao chini. Ujanja wote mfukoni kaka.
Kwa kweli dunia inazunguka zunguruka hivi.
Oya. Yale wanasema nyota yale kama kwenye katuni. Ah, yale yako vile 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 vile. Mimi nimeziona. Nimeziona.
Bwana Eric, I say inatosha. Umetuchekesha mno sana leo. Hebu tuache tupumzike. Na shemeji yako atakuwa amechoka.
Amna bana, muda mbona bado sana.
Mm.
Saa 4:30 saa hizi.
Hivi usiku ndo tunaumaliza hivi? Hakuna mwenye lolote la kusema.
Ili kitu umeongea yote hapa. Tunaongea nini kingine labda?
Labda Eric kuna kitu cha kusema, maana huenda akikaa kimya ikaharibu kila kitu.
Mimi na wewe ni kama ndugu siku hizi. Ni kweli. Tumekuwa wote. Mambo yangu mengi sana na mambo yako mengi sana naye ndio. Lakini kati yetu siri. Na leo halali mtu mpaka tuyamalize yote. Siri gani labda?
Mimi na Eric tuna mahusiano kwa miezi 3 sasa.
Hebu tuache utani bana. Hebu tuache utani bana. Unajua mnavyokaa kimya hivyo, nataka kumaanisha ni kweli. Hebu acha bana.
Kweli kaka. Na nimekuambia hivyo kwa sababu kwenye miezi hii mitatu tulio kwa kwenye mahusiano mimi na Lina, Lina ni mjamzito na ujauzito ni wangu. Tumeona tukwambie hivyo kaka, kabla mambo hayajawa magumu kabisa. Usilie sana kaka.
Eric. Eric. Kivipi Eric? Imekuwaje Eric? Eric bwana, wewe ni rafiki yangu Eric.
Najua.
Tumeishi zaidi ya miaka. Lina. Lina. Eric, nimekukosea nini mimi Eric? Lina, nimekukosea nini mimi? Eric. Embu, wewe sio kunifanyia hivyo Eric. Eric, umekula ukali wa mamangu wewe. Eric, umevaa nguo zangu mimi Eric. Eric, kumbuka, kumbuka. Nilipomwona Lina kwa siku ya kwanza, Eric, wewe ulikuwa ndio mtu wa kwanza mimi kukwambia Eric. Eric, kumbuka hata siku Napokea mshahara wangu wa kazi. Mtu wa kwanza kumpa hela yangu alikuwa sio mamangu Eric. Alikuwa ni wewe. Eric. Afu leo hiyo unakuja
Kaka, unasema yana kweli, lakini kuna mambo umesahau. Kaka, usifanye hili swala lionekane kama ni kosa la kwangu peke yangu. Usisahau zile safari zako unakaa miezi mitatu bila mawasiliano kwa Lina. Usisahau hizo. Usisahau matukio ambayo ulikuwa unafanya mtaani. Lina ana
Mkae chini. Haijalishi Eric.
Na nilikwambia
Lakini tambua huyu mimi ni mke wangu.
Kaka, ile
Usitulia kwa nini? Mbona wewe kutulia?
Mimi nimetulia na maana tunaitwa kama mezani.
Isifiki huko. Wewe umefika kwa mke wangu. Eric.
Swali hivyo.
Nilikufanya zaidi ya ndugu.
Kweli, kweli. Lakini makosa yangu peke yangu.
Eric, Nilikuheshimu mimi. Kosa la nani? Kosa la nani? Eh? Kosa la nani?
Kosa lako.
Au sio?
Kosa lako. Kosa lako.
Eric.
Kosa lako.
Wewe sio kunifanyia hivyo.
Kosa ni lako.
Kosa ni lako wewe na la huyu hapo. Eric.
Kutoka pale yule mwanamke nikashuka naye nikaenda nikampeleka gesti, sababu nikishinda kumpeleka nyumbani itakuwa okay, itakuwa kesi. Sasa nimeenda nimwache gesti, mimi nirudi eneo la tukio pale nione kama kuna chochote kitaendelea. Na pale mwili sijaukuta. Kwa hiyo nikaona sasa nikutafute tu.
Sasa sikiliza ndugu wangu.
Eh.
Unachotakiwa kukifanya sasa hivi sawa? Hapo automatically ushaua. Kama umeenda pale mwili umeukosa, hiyo changamoto lazima iwe. Sasa cha kufanya kwanza relax. Shusha mawingi yako yote ushushe. Sawa? Huko ulikomwacha demu wako unatakiwa ukalale na utakiwi kutoka bila kuwasiliana na mimi. Yaani wewe unatakiwa kusubiria simu yangu mimi au staili yoyote ambayo itakuruhusu wewe utoke hapo guest. Si unanielewa?
Ndio.
Mambo yako yote nje sasa. Niachie mimi kontawa. Mimi ndo tacheza nayo. Na tunavyoondoka hapa kwenda huko guest, usiwe na mawenge. Relax. Yaani mtu akikuona asiposhtukie. Yaani wewe tembea tu tunapiga zetu story nini nini. Hiyo guest iko sehemu gani?
Pale pale kwa Mzee Isa pale.
Ah, pale juu.
Eh.
Tuliza bo, sawa mdogo wangu. Tenzetu. Ila acha wenzi. Sawa.